Watu 134 wamepoteza maisha nchini Sudani baada ya kusombwa na maji kufuatia mafuriko makubwa yanayosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Baraza la kijeshi nchini humo limesema mbali na watu hao kupoteza maisha, wengine 120 wamejeruhiwa, lakini pia makazi ya watu yameharibiwa ikiwemo mimea ya wakulima mashambani. Nyumba ambazo zimeharibiwa na mafuriko zinakadiriwa kuwa zaidi ya nyumba 128,000, na tayari serikali imetangaza hali ya dharura katika majimbo 18 ya nchi hiyo. Ongezeko la vifo limeripotiwa kutoka watu 112 mapema mwezi huu hadi watu 134, huku jimbo la Kordofan kaskazini likiongoza kwa maeneo yaliyoathiriwa zaidi na mafuriko hayo. Majimbo mengine yaliyoathiriwa na mafuriko hayo ni pamoja na Gedaref, Kassala na Darfur, ambalo pia shirika la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya watoto UNICEF limesema nalo limeathiriwa zaidi. Umoja wa Mataifa unahofia kuwa kufikia mwishoni mwa mwaka huu huenda watu 460,000 wakaathiriwa na mafuriko hayo.